Hivi ulijua ni kitu rahisi? Kwanza mume wangu kashaniambia na uadui na nyie, hivyo kaniweka vizuri barabara.
Kumbe unitambui eh?
Da, kweli jumba la vampire. Ankali vampire. Masisteri mavampire. Mimi mwenyewe baruza na sebenza. Da, kweli ya ukamu. Alafu anasema, "Oh, baruza ukae nyumbani." Sasa mimi nakaa na nani hapa? Utaki kuongea mambo ya kifamilia, naongea na nani sasa dharau kama hizi? Pamoja moja na hivi.
Bosi mtoto. Poa, vipi bosi mtoto?
Vipi mwanangu?
Fresh, niambie.
Kama kawaida. Naona mwanangu mjengo uendelee toka nilivyokuacha mna lolote hapo babu.
Si unaona mwanangu unavyojilesi? Hapa kamba hakuna, nichukue t-shirt yangu nichane chane ndo nigeze kamba.
Da. Kweli nimegafilika. Sema nilipita zangu mtaani huko nikakumbuka kabisa mwanangu. Sema mambo mengi. Sema baridi, mimi naingia zangu hivi na kugusa hapa mida hii babangu.
Yeah. Sawa, haina shida, mimi unanikuta hapa mazali niko vizuri na sina kazi yoyote. Wewe nenda chapukua, mimi unanikuta hapa.
Hizo.
Poa.
Sasa kinga uliokuwa unailingia nimeshajua nguvu, upo kwenye maya yangu.
Ticha Shunda,
Naam.
kile itwapo leo siishi kumfikiria madamu, kwa sababu ni mwalimu mwenzetu ambaye tutoka naye mjini na tukaja naye huku kwa ajili ya majukumu ya kazi. Kiukweli alikuwa mcheshi sana, alikuwa mtaratibu na ziliivana sana na mimi, lakini kinachoniumiza kichwa upoteaji wake. Alipotea tu katika mazingira ambayo hatujui mpaka saizi yuko wapi, na nisifiche tu, alipotea katika mazingira ya uchawi. Sidhani kama na wewe huwa unawaza kama ninavyofikiria mimi juu yake.
Mwalimu Jiwe, nikutoe shaka tu. Kiukweli madam namuwaza kama vile ambavyo wewe unamuwaza. Sawa sawa, kwa sababu yule ni binadamu, sio kuku. Na hata huyo kuku mwenyewe kama hatorudi kwa wakati bandani mwake, mfugaji huwa lazima apate waka wa moyo kwamba je, kuku wangu atakuwa amekumbwa na nini? Kitu gani kimempata? Sembuse binadamu. Nikukumbushe kitu tu, mimi na wewe tumeshangaika kila kona. Tulifanikiwa kwenda mpaka kwa mjumbe kumfuatilia madam, lakini tumeambulia patupu. Sasa wewe unadhani mimi ningefanya nini hapa?
Hata kama wewe umefanikiwa kwenda wizarani, kwa nini ni swala usingelitolea taarifa?
Come on, Ticha Jiwe, eh? Serikali huwa haiamini mambo ya kichawi ama ushirikina. Hata mahakamani tu mshtaki hawezi kumfunga mshtakiwa kama hana kidhibiti. Mahakama haiwezi kuamua hivyo, hiyo kesi itakuwa ni batili tu. Sasa mimi ningetoa maneno matupu angenielewa?
Sasa wewe unadhani suluhu itakuwa ni nini juu ya swala hili?
Naam, hivyo ndivyo ninavyotaka sasa. Eh? Nilitegemea kusikia kauli kama hii kutoka katika tope la akili. There is no situation is permanent. Kwa hiyo hili la madam tuliache. Cha msingi ni kwamba tukae tusubirie sehemu nzuri ya kwenda, shule mpya ambayo serikali itatupangia kwa ajili ya kwenda kufundisha.
Sawa, nimekuelewa chaka la akili. Nadhani hapo hakuna zito.
Jepesi eh?
Nice. Very nice.
Halo? Za saizi mtaalamu. Ah, si kwema sana, maana nilitoka kidogo nyumbani, baada ya kurudi nimemkuta kijana hivi akawa ananiakitia uchizi. Kutokana na hayo mazingira nimeshindwa kuelewa, maana toka nimezaliwa hapa kijijini sijawahi kumuona kabisa huyu kijana. Hivyo imenipa wasiwasi sana. Ndio maana imebidi nikupigie ili uweze kuniangalizia mtaalamu wangu, maana mazingira ya kijijini kwetu nayajua jinsi yalivyo, wana michezo ya kuchezea chezeana sana. Hivyo nilikuwa naomba unisaidie mtaalamu. Sawa sawa. Ehe. Ndio. Ah. Kumbe si mtu mbaya, yeye mwenyewe pia umemweza. Sawa. Maana lilinichanganya sana baada ya kuliona hilo jambo. Kuhusu mazingira ya kazi, kazi zinaenda tu kawaida. Na kama kungekuwa na tatizo, ningekuwa nishakufahamisha mtaalamu. Na tawasiliana wakati mwingine.
Yatuchanganya maganiko paka bamayo bababa binge mitwe yase bapaga binge balemelwa kolala binge balewaza bakopandika kinaikwaba bapandike heshima ikojoba yogakala iliyopandishwe bodola lazima upite chini ya uvungu ilimosili nale na nzela nale kuja laisi la kushoka.
Dharau ya majibu ulionijibu, sasa hii ndio dawa yako. Lambwi so lambwi so lambwi. Kisokolo kwinyo wewe.
Nanishtua mwenzio kamoyo kana kurupuka vile.
Bwana, tuachane na hayo. Kuna mpya nimekuja nazo.
Haya sasa. Mpya gani hizo tena?
Kuna mgeni kaletwa ndani. Vipi mwenzangu, umetambulishwa?
Yako sijatambulishwa chochote. Maana mimi nilivyoachana na wewe hapo hivi. Nikaenda kuendelea misukule yangu huko ndo nimerudi kufanya usafi. Kabla mimi kwani kamekuja.
Karudi mwenzangu. Nilikuwa ndani, mara ghafla huyo. Kumwangalia vizuri, kaja na mgeni. Niulize nani? Mkewe mzee asiyetajwa.
Na inavyoonekana haipo kwenye hali ya ufahamu. Sasa sijui huko alipotoka kamfanya nini, mke wa watu yupo humo ndani kamuingiza.
Fika Biasimi ona kanakosa huruma na mimi, eh? Kanajua kabisa hapa hizi pilika ambazo ninazo hapa zinaisha nizidi umri mimi. Misukule yake inakwenda nitesa umri. Bado anaongeza tena mtu mwingine. Yaani mimi naona kabisa kama nimemleta kwa ajili ya kumleta huko kwenye misukule kumuongeza. Mimi nakuwa nachoka sometimes bana, hapa hata akanishirikisha.
Ila mama yako anahangaika, arudishe kumbukumbu vizuri, mzee asiotajwa alifiwa na dada yake. Ikaenda kufufuliwa maiti kaburini ikaingizwa ndani. Sasa leo anamgusia mkewe, anachokitafuta atakipata mbona?
Yu mwanangu, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Maraba. Hebu naomba na mimi hizo pepeta nili. Maana unakula mwenyewe. Vipi? Wifi yupo ndani?
Hayupo, na siku ya pili ameondoka.
Oh, kwa hiyo umebaki na nani hapa nyumbani?
Nipo na mdogo tu yupo ndani.
Basi sawa, ngoja nikaona ni naye. Achukua pepeta zako.
Hapo inakuwa 2 bila 1 2 2. Yaani mambo hayaeleweki varangati kabisa. Mimi nakuwa nalegea sometimes.
Ila Kiepe, mimi mwenzako sijui ndo unaniona mbea sana, kukaa na kitu rohoni siwezi, yani hata sikuelewi. Kwa sababu mimi nakwambia kila kitu kinachotokea, lakini wewe mwenzangu una siri zingine hadi leo unanificha. Mfano mfupi, hili kaburi tangu nije unanifundisha vitu vyote, hujawahi kuniambia ni la nani, linawahusu vipi nyie, na kwa nini asipelekwe sehemu ambayo imetengwa na serikali kwa ajili ya kuzikia.
Unajua siwa huwezi ukapiga story eti ukasema ukazimaliza zote, umeona? Kila kitu kina wakati wake, umeona? Ili kaburi unavyoliona hapa limetulia. Kweli halijaenda kuzikwa ili mtu sehemu yoyote tofauti na hapa. Labda tu nikujuze kwamba kabla ya kaba mdogo kuja hapa kuwa na mahusiano na Biasimini, kulikuwa na kaba mdogo kengine kalikuja hivyo hivyo na kenyewe. Wamekaa nikana kaita ba mdogo hivyo hivyo, mwisho wa siku akafanya mambo ambayo hayaeleweki kwa Biasimini akakosea, ndio hivyo akaenda kinyume naye, kawa kamekufa hivyo, kakazika hapa. Umeona? Na hamna ndugu yote kumbuka anayejua hawa vijana wanakuja hapa. Kwa ikitokea kama umauti umewakuta, hatuwezi tukashirikisha ndugu yoyote wala wananzengo. Kwa hiyo ni kimya kimya.
Basi basi Kiepe. Yaani hapa ndipo nishaanza kuogopa.
Kachawi gani kanaogopa sasa? Wewe mchawi afu unakuwa na uoga uoga.
Toka hapa.
Sawa. Nikamwambia Simina kana kurupuka tu kufanya mambo bila kunishirikisha. Kanaongezewa tu mitihani mingine ambazo zinakuwa zinatushinda kuzihimili. Ngoja. Ngoja.
Kipipi? Yule kijana ambaye ulimleta kwangu niweze kumsaidia. Huyo mtu alomfanyia ubaya tayari ameshatambua kuwa wewe umemleta kwangu yule kijana ili nimsaidie. Na kwa sasa yupo njiani anakuja nyumbani kwako. Na amebakiza tu sekunde chache ili kuweza kufika hapa. Kwa hiyo fumba macho yako.
Abe?
Nimekwambia fumba macho yako.
Una bahati sijakukuta. Ningekutoa kihelehele cha kujifanya wewe unaweza kusaidia watu. Lambwi solambwi solambwi, kisokolo kwinyo wewe.
Kuwa makini na kitu unachokifanya. Nilikwambia kuwa nitakusaidia. Lakini sasa unaponiongezea majukumu nashindwa nikusaidiaje? Kwa sababu kwa sasa nina majukumu ya kusaidia wewe na huyo kijana ambaye ulimleta kwangu.
Yaani mwenyewe hata sielewi kilichotokea hapa. Yaani nimeshangaa tu sina ufahamu. Maana najikuta tena ufahamu urudi tena. Asante sana mganga wangu Kulabwa.
Elewa tu nimekunusuru ili asikuzuru. Na jambo la kumshukuru Mungu ni kwamba sisi tumewazidi maarifa. Na ndio maana alipokuja hapa hajakuona.
Haya, nashukuru.
Narudia tena, kuwa makini.
Mimi jamani, umbea utaniisha mimi jamani.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu hatujaviona.
Nimeona nikufuate huku ulipo, kwa sababu kwa sasa hivi kuna machafuko ambayo yanaendelea. Pamoja na kwamba nimekuimarisha, ila nilisahau kukuambia kuwa ngao nilokabidhi inabidi uwe unatembea nayo. Kwa hivyo, kuanzia sasa tutaongozana wote kurudi Kilingeni.
Sawa, nimekuelewa mwalimu wangu.
Na dawa zote ambazo nimekuagiza umezipata?
Ndiyo, zote ninazo.
Haya, twende.
Ama kweli dunia tujaimaliza, kuna vitu chini ya uvungu hatujaviona. Watu wanaubadili mchana kuwa giza, kama ubaya wa mwachi Mungu analipiza. Watazame hawa walipokuwa watoto wajasoma, wanasoma elimu ya watu wazima, yani vituko sijapata kuona, wanaitwa mengwa.
Kuna fimbo ya ajabu inayoweza geuka nyoka, yani utastaajabu kuliko yale ya Nabii Musa. Kumbe kuna siri nzito sana